Mwacheni Mangungu ale kuku. Unanisikia vizuri? Mwacheni Mangungu ale kuku, Mangungu hahusiki kabisa.
Yes, nakupata vizuri. Mwacheni Mangungu wa enjoy na maisha yake.
Mwacheni Mangungu enjoy na maisha yake.
Hapo ndo
Unaanza kumwangalia kocha wa Simba sio mzuri kimbinu, kwamba anajua kabisa nimekamatwa katika eneo hili, wachezaji wangu hawanipi favor ninayohitaji kwa sasa, hawanipi kile ninachokihitaji, lakini nje nikiangalia nina standing striker, nina namba 9 typical, so hachezi, lakini nina mtu kama Selemani Mwalimu.
Yeah. Ndiyo. Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwana michezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena ni Mbale. Jina langu naitwa Cisco. Utakwenda kusikia mengi na mazuri. Tuko naye hapa mzee wa Friji Bovu David Pasco. Tumekuandalia mambo mujarabu kweli kweli, lakini kabla sijaungana naye David Pasco, wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Njoo na shilingi 22,000 tu tukupatie bati original, rangi utachagua wewe na utatuambia pia unataka migongo midogo ama migongo mipana. Njoo tuzungumze naye David Pasco, mzee wa Friji Bovu. Bwana mzee wa Friji Bovu, uko vizuri kaka?
Bana, niko poa kabisa.
Uzima upo?
Ah, silalamiki, Mungu ni mwema.
Bana, tulishuhudia mchezo wa sita mfululizo, Yanga anamtandika Simba, Simba anakubali unyonge mbele ya Yanga mara sita hii. Najua wengi wanalizungumza kuhusiana na goli, tutakuja kulizungumza, lakini nyakati hizi tuanzie kwenye shida.
Yeah.
Najua wewe ni nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Shida ya Simba hasa ni nini? Na hiyo shida ikiendelea kubaki, huenda Simba watafungwa na watafungwa kila itwapo leo watakapokutana na Yanga Afrika.
Well, kwanza nishukuru Mungu nimeona dabi classic, nimeona dabi bora sana pengine kwa msimu huu kwa sababu nimeona Simba ikiwa imebadilika ikiwa na wachezaji imara sana, ikicheza mpira mkubwa, wachezaji wakiwa katika ubora mkubwa, momentum ya hali ya juu sana, kitu ambacho pengine inawezekana msimu huu wakiongeza dozi kidogo wanaweza wakafanya vizuri sana.
Okay. Yeah. Yeah.
Kufungwa na Yanga kwenye ngao sio kwamba Simba walikuwa vibaya, na pengine sio kwamba Simba wanaweza wakakosa hata ubingwa wa ligi, ama pengine Simba huenda wakakosa pia hata mchezo wa CRDB Federation.
Yeah. Okay.
Wamecheza mpira mkubwa sana na wana machaguo mengi sana uwanjani. So kwangu mimi nafikiri swali lako linaenda moja kwa moja kwa kocha, kwa sababu kocha yeye ndio organizer.
No.
Yaani kocha yeye mara zote kocha anakuwa ndio mtu wa kubeba maono.
Yes. Mtu wa kubeba, yes, kabisa kabisa.
Kocha ni mtu wa kubeba maono, lakini pia kocha ni mtu ambaye yeye sasa ndio kufanya maamuzi sahihi kwa muda gani, kwamba huu muda nataka matokeo, huu muda nataka nifanyeje na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa Simba, Fadlu Davids kwangu mimi kwenye dabi hatoshi.
Fadlu Davids.
Kwenye dabi hatoshi.
Kwa nini?
Sio kocha mwenye uwezo wa kuamua mechi ngumu.
Okay.
Sio kwamba eti wachezaji hana wa kuamua mechi ngumu.
Ndio.
Wachezaji wa kuamua mechi ngumu anao, tena wengi sana. Issue ni yeye mwenyewe hana uwezo wa kuhandle pressure ya dabi, hana. Lakini kingine ni namna ambavyo yeye mwenyewe anashindwa pia kufanya maamuzi ya mabadiliko pale ambapo anaona wachezaji wake wengi hawabadiliki uwanjani, hawampi kitu ambacho anakihitaji, na nje akiwa na wachezaji wengi.
Yeah.
Sababu Fadlu Davids aliwaambia watu kwamba awamu hii ana depth, ana kikosi kipana.
Yeah.
Kwa maana first 11 yake akizidiwa tu anajua akienda kunyofoa mtu nje anaenda kumpatia kitu ambacho anakihitaji.
Okay.
Lakini je, hao watu walioko nje ameenda kuwatumia? Na kuuliza ameenda kuwatumia kwa sababu kama alikuwa na watu wa kutosha nje na watu wanafanya blunder pale ndani, wanafanya makosa mengi, umeshindwa vipi kwenda kuwatumia watu wao, rasilimali watu ulionao ambao umesema umekiri kwamba awamu hii 90% yeye amesajili, sio?
Jibu hapana. Yeah.
Wachezaji wote wamepita kwenye mikono yake. Hawa watu wake kwa nini asiwaamini kuwapa nafasi?
Yeah.
Mfano mdogo, ile dabi ya jana alipaswa kuimaliza mapema sana.
Yeah.
Simba alidominate kuanzia kipindi cha kwanza hadi dakika 45 kipindi cha kwanza. Kwa mara ya kwanza total dominance katika 90 minutes, Simba alimuwini Yanga kila idara. Corner, ball possession, shot on target, shot off target. Simba alikuwa juu katika kila eneo. Yanga alikuwa mnyonge. Lakini tunajiuliza maswali, nani ambaye ameondoka na matokeo? Ni nani?
Yanga Afrika.
Simba amekosa nafasi tatu muhimu. Nafasi clear ni mbili, ile ya Kibu pamoja na ya Shomari Kapombe.
Yes. Ndio.
Achana ile Hamza ambayo Hamza umlaumu, ulikuwa ni mpira wa juu na alipiga kichwa kizuri sana, cutting header.
Yeah.
Lakini Diarra lazima msifie, ana IQ kubwa, football understanding yake. Yule ni goalkeeper ambaye kwa sasa kwenye nchi yetu tunaweza kusema ni goalkeeper mwenye IQ kubwa kuliko goalkeeper yoyote.
Okay.
au kuliko binadamu yoyote kwenye hali tu ya kawaida, kwa sababu unajua ukiwa unanusa hatari na ukaweza kupangua michomo ya maana namna ile, lazima uwe mbele ya wakati sana.
Yeah. Kabisa.
Sasa kuna watu hawasifii ubora wake, wanasifia tu Simba kupata matokeo. Kwa hiyo ubora wake ndio umepelekea pia Simba kuto kupata matokeo.
Yeah.
Sasa njoo kwenye tukio la Kibu Dennis.
Kabisa.
Amepata nafasi yeye na Mukwala Desi, Mukwala kampasia pasi. Amepewa pasi, anajua kabisa tukio kama lile alishawahi kuokoa Diarra dhidi ya Leonel Ateba.
Ndio.
Ateba Mbida yeye amepewa pasi kali na Joshua Mutale, akaona eti adeshi adeshi deshi peke pake rangi ya decorate pale. Wakati huo goalkeeper Diarra mdaka mishale screen protector ameshamsoma akili ya Ateba na akafanikiwa kwenda kuokoa. Leo Kibu Dennis the same. Anapewa pasi, ana control kidogo, anaachia mpira, touch ya kwanza ndio ilikuwa nzuri kuangalia engo ni wapi nipeleke.
Ndio.
Haya, Fadlu Davids kama kocha alitake action ipi mara baada ya Kibu Dennis kukosa ile goli? Mchezaji akikosa goli kama lile, kocha mkubwa lazima upate muda tu umwite, kwa sababu kuna muda wachezaji wanaumia, hata kuna wakati Abdulrazak Hamza aliumia kwa muda mrefu sana.
Yes.
Ndio muda ambapo kocha anaongea na wachezaji wake waliofanya makosa. Bana Kibu Dennis, ukipata
Chance kwenye eneo la wapinzani pale, fanya 1 2 3.
chance nyingine kama ile, ukipata nyingine ikirudi, kwa sababu anasemaga always a suitable chance au golden chance huwaga never come twice.
Yeah. Never come twice. Yeah.
Lakini ikitokea umepata kama ile, Kibu piga chop mpira, usipige chini.
Yeah.
Yule jamaa miguuni yuko vizuri, ni sweeper lile, footwork yake ni nzuri. Chop mpira kwenye engo, hawezi kuchukua.
Yeah.
Usitachi, usimsogelee. Ukimsogelea Diarra hatua mbili umfungi. Yaani Diarra unaweza kumfunga kwenye mita kama 30 kama alivyomfunga Selemani Mwalimu, nani yule jamaa alikuwa anaitwa Selebwenzi.
Yeah. Tunaonaga magoli ya mbali sana. Yeah.
Selemani Bwenzi. Sasa alipiga
Au kama vile alivyokuwa anamfunga huyu mchezaji ambao kwa sasa amemsajili bwana
na Yanga msajili Dube Chikola Ofen, si mbali.
Chikola. Yes.
Alafu alishawahi kufungwa pia na Saif Abdalla Karihe mechi ya Dodoma Jiji wanacheza na Young Africans pale Chamazi.
Yeah.
Alishawahi kufungwa pia goli kama lile na Kibu Dennis. Ilikuwa mbali, alipiga ule mchi unakumbuka? Alidi Aucho alifanya makosa akapiga, ilikuwa mbali.
Ndio.
Lakini ukimsogelea tu mita 2 mita 3 Diarra umfunge, ana akili kubwa sana. Sasa kocha ndio wa kwenda kusawazisha kwa wachezaji wake.
Yeah.
Bana Kibu, ukipata kama ile usifanye hivi. Lakini pia usiwe na papara. Mtu kama Mukwala Desi alikuwa anatembea huko anatembea huko anatembea huko. Mwisho wa siku mpira unawekwa kwenye njia hayupo. Lakini nje una mtu kama Selemani Mwalimu, why usimuingize, usimtumie Selemani Mwalimu? Kwa hiyo hapo ndo naanza kumwangalia kocha wa Simba sio mzuri kimbinu, kwamba anajua kabisa nimekamatwa katika eneo hili, wachezaji wangu hawanipi favor ninayohitaji kwa sasa, hawanipi kile ninachokihitaji, lakini nje nikiangalia nina standing striker, nina namba 9 typical, so hachezi, lakini nina mtu kama Selemani Mwalimu ambaye ukimwekea mali tu it's obvious anaweza akagadi mpira, akagadi mabeki, akaturn, ana miguvu, ana skills.
Yeah. Ndio. Yeah.
Uliona tu dakika chache aliingia akafanya ile balaa. So what if kama angefanya ile maamuzi mapema, Kibu hayuko kwenye mchezo, Mukwala Dese anazunguka tu uwanjani, wangemweka Mwalimu huoni kwamba labda ile hata ile nafasi ambayo labda Kibu alikosa Mwalimu angefunga.
Ndio.
Shomari Kapombe anapata nafasi, Diarra atanua miguu akamtamanisha, piga banangu dopo hiyo,
Yeah. Piga hapa.
piga hapa mwanangu.
Kapombe naye akataka pige pale pale.
Kapombe naye akaja.
Kwamba
Unaongeza akili kubwa haiwezi kuzidi akili ndogo. Ndio hiyo akili ya Diarra ni kubwa, akili kubwa, akili ndogo
haiwezi kuizidi akili ndogo. Akili kubwa haiwezi kuizidi akili ndogo.
Ah bana, akili ndogo haiwezi kuzidi akili kubwa.
Nijua kumbe umelala, kumbe uko vizuri.
Sasa jamaa anaweka mguu wake hivi akamwambia piga lenga. Kapombe kalenga. Jamaa akafanya hivi, mpira ukatoka nje.
Okay.
Pale in area surface kulikuwa kuna watu, Mpanzu yuko pale, Kibu yuko pale.
Yeah.
Alikuwa anaweza tu kupiga V kwa sababu tayari mabeki wa Yanga Jobu, sijui kina Andambwile, sijui kina nani, Baka wote wako mbali. Akataka kuforce ikashindikana. Kwa hiyo mwisho wa siku mwenye kutoa hiyo lesson, hiyo somo ni kocha mwenyewe. Bana, mmepata nafasi tatu, mmepata nafasi nne, mmeshindwa kuzitumia. So now naomba ukipata nafasi kama ile tubadilishe mbinu, tufanye namna gani? Au ikishindikana ita wachezaji. Mfano mdogo, kwa nini nasema Fadlu amefeli totally kwenye dabi?
Yeah.
Kwanza ni namna ya kutumia wachezaji wake alionao, rasilimali watu. Nje una mtu kama Anthony Mligo. Mligo aliprove hilo mbele ya Gor Mahia yenye Austin Odhiambo. Hivi na wale Gor Mahia, wale Gor Mahia jinsi walivyocheza dhidi ya Simba na Yanga jana walivyocheza na Simba, nani alikuwa bora?
Yeah.
Si Gor Mahia.
Gor Mahia.
Walicheza mpira mkubwa kina Owino, lakini bwana mdogo alikuwa anaingia uvunguni, anapanda, anashuka, anapiga cross, anafanya anavyotaka. Jana Nabi Kamara akacheza fullback left ambaye ndio typical area yake ya kucheza, lakini ukiangalia Namba 8 Alassane Maodo Kante hakuwa kwenye mchezo. Alikuwa mzito, hana match fitness. Fitness level yake ilikuwa down, alikuwa very weak, anapigwa pasi kama kaa la moto. Receiving zake sio nzuri, touch zake sio nzuri, yani control chumba sebule. Kiungo namba 8 kazi yake ni kuhold tempo, holding midfielder, box to box, kazi yake ni kupanda, kupiga pasi, kurudi, kukaba, kuchukua, kuondoka na mali. Jana alikuwa anafanya blunders nyingi sana, akipigwa pasi anashindwa control mali, anashindwa kuhakikisha anaelekeza mipira wapi, pasi nyingi alikuwa anapoteza na vitu kama hivyo. Lakini Mligo alikuwa superb. Huyo Mligo unachukua unapeleka fullback left. Sio tuko pamoja, are we together?
Yeah, tuko pamoja. Tuko pamoja.
Mbona utulie?
Natulia na kusikiliza vizuri.
Mligo anaweza kazima vizuri sana fullback left. Alafu Nabi Kamara unamchezesha kama namba 8. And by the way, alishaprove hilo. Kuna mechi alicheza vizuri tu dhidi ya Gor Mahia, si ulimuona?
Yeah.
Alicheza, yeye alicheza tena, alicheza na Hamza, si ndio? Alizima vizuri sana. Na yule ni versatile player, mchezaji ambaye anaweza akacheza maeneo mengi sana uwanjani. Alivyoingia akacheza ile nafasi ya namba 8, Simba ilitulia, ilikuwa na balance ya kutosha. Eneo la nyuma pale alikuwa na uhakika wa kukaba, lakini pia kupiga pasi za mbele, direct passes. Na goli lake la kushoto alikuwa anapiga diagonal passes, pinpoint passes, lakini kocha alikuwa amedelay, too late. Unafanya mabadiliko ambayo tena ni tactical subs ambazo zimeenda kwa kuleta mabadiliko. Tunaona Mligo anavamia, anafanya anavyotaka, anaingia uvunguni, anakaba, anafanya vitu vingi vinatokea. Sasa kama angefanya mabadiliko mapema, tia Nabi Kamara pale namba 8, akacheza pale vizuri kabisa na Yusuf Kagoma, alafu juu katia mwalimu, toa wale watu wanaozurura zurura kina Mukwala, watu kitu gani kingetokea? Kwa hiyo kwangu mimi aliofeli leo, mwacheni Mangungu watu wale maisha, mwacheni Mangungu wale kuku. Unanisikia vizuri? Mwacheni Mangungu wale kuku, Mangungu hahusiki kabisa.
Yes, nakupata vizuri. Mwacheni Mangungu wa enjoy na maisha yake.
Mwacheni Mangungu enjoy na maisha yake.
Eh.
Mangungu hapa hahusiki, anayehusika ni kocha. Nimeongea hapa vitu basics tu, vitu vichache tu. Kocha anaonekana ndo ana shida, hana selection nzuri, hajui muda gani wa kufanya sub, hana maamuzi. Kocha yani anaamini kikosi chake kile kile. No, umesajili wachezaji zaidi ya 30 unao pale ambao hawatakusaidia. Hebu niambie, mtu kama Morris Abraham hakudeserve kucheza dakika chache. Baba, ni shame, aibu, shame. Mtu kama Morris Abraham, mchezaji amecheza hadi Ulaya, mchezaji alikuwa captain wa timu za vijana, timu ya taifa.
Yeah.
Tumeona performance yake akiwa kwenye ubora mkubwa sana kwenye ligi yetu, ameenda nje, amefanya vizuri.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Yule Morris unamnyima nafasi ya kucheza hata dakika 20 akaenda kuprove. Kuna watu jana mpewa Aziz Andabwile, Yanga ndio utaamini kwamba Yanga wana watu very intelligent. Kocha amemwangalia Aziz Andabwile akiwa kwenye mazoezi kule, tena pre-season amefanyia tu pale Kigamboni.
Yeah.
Jamaa ana fit kucheza vizuri kama defensive midfielder. Aucho watu wamemsahau ghafla. Kaenda kwa outshine watu, kacheza pale chini na muda na Dukeabuya. Baadaye anatolewa muda, anaingizwa AI.
Ndio. Mm.
AI anaingia.
Mohamed Doumbia.
AI alivyoingia akamfanya sasa kidogo na mwamba pia nani huyu arelax sasa.
Pacome.
Chuma hiki Andabwile arelax, maana alikuwa anakata sana umeme.
Andabwile. Yeah.
Kwa hiyo utaona sasa hii, sogea huko uonekane kwenye kamera. Hii mimi siwezi kuhangaika na kusogelea sogelea mbali, kamera ikuone. Hii ndio maana halisi kwamba kocha wa Yanga Romain Folz, ingawa ni barobaro, kijana mdogo miaka 35, kaenda kumoutshine Fadlu Davids jana, kaenda kumfanya mboga Fadlu Davids, kaenda kumfanya hamna kitu, kaenda kumfanya mweupe.
Yes. Acheki na yoyote.
Kwa nini? Kwa sababu kafanya mabadiliko,
Mabadiliko.
katoa Dube, katia Mzize ndani, katoa muda, katia AI Mohamed Doumbia.
Yeah. Akamtoa Mudathiri kaingiza AI. Yes.
Unaona? Kuna mtu alitolewa akaingia nani, akaingia Ecua, naye alitoka akaingia Ecua.
Alitoka pia Maxim pia Nzengeli.
Maxim pia akaingia wakati washafunga goli, akaingia Ecua.
Akaingia Ecua.
Haya, angalia hao wachezaji walioingia, alafu angalia wachezaji wa Simba waliokuwa benchi ambao hawajapewa nafasi ya kucheza.
Yes.
Anaingizwa AI Mohamed Doumbia, Celestine Ecua, alafu kuna mtu kama Clement Mzize.
Yeah. Yes.
Unaona namna ambavyo Simba akaanza kutafuta mpira kwa tochi, na hii shida ya Simba inaendelea kwamba kipindi cha pili Simba anakuwa kama ametoka guest, wachezaji wanatoka bar, wachezaji wanatoka pale pale wapi pale kitambaa cheupe.
Very sure. Bwana
Mambo gani? Kipindi cha kwanza wamedominate mpira, kipindi cha pili hamna kitu wanafanya uwanjani, wanatembea tu uwanjani hadi goli linafungwa, wachezaji wanaangalia tu pale.
wanacheza vizuri, okay.
So to me, mimi nafikiri kocha wa viungo wa Simba pia achunguzwe.
Okay.
Chukua ondoka nayo hiyo. Kocha wa viungo wa Simba inabidi achunguzwe, aulizwe, unawapa kile kinachostahili wachezaji?
Kocha wa viungo wa Simba achunguzwe.
Why pre-season mnafa Misri? Unatumia gharama, mafuta ya ndege, mafuta ya ndege. Yaani ndege inakubeba inakupeleka Misri.
Yes.
Kwanza mtafutiwe visa, gharama hizo. Mnavuka mnaenda Misri, Ismailia, mji mwingine kabisa.
Kabisa.
Unaanza kutafutiwa timu za kucheza, umenunua, umekodi uwanja, sijui swimming pool na nini, vifaa vyote vya mazoezi. Alafu unakuja huku unapigwa na mtu anachezaga tu KMC pale.
Mtu anafanya mazoezi pale Coco Beach pale Kigamboni Avic Town.
Yeah,
Anakufunga na unaangalia fitness level ya wachezaji wa Yanga. Yaani Yanga hata akicheza vibaya, wewe piga tu, ni kama yule nunda. Unajua kuna bondia unaweza ukapiga hadi ukaua alafu adondoke wala aende chini.
yeah. Alafu adondoki wala
Nani unajua Twagiduku. Piga kweli kweli nunda lile alidondo. Sasa ndo Yanga.
alidondoki.
Yanga amechezewa mpira mkubwa alafu yeye anakuja kukufunga, ndio maana kalisi kama bondia unaweza ukapiga nunda alafu lisidondoke. Kwa nini? Ameshiba mazoezi. Yule South Africa yule. Ndio maana Nkane anakuambia akilala waga anahisi maroeroe.
Anahisi maluelue usiku.
Kwa sababu mazoezi anayofanya yeye waga ndo anabaki wa mwisho Nkane.
Nankana nakwambia, unajua makocha wengi wanakwambia kimbia mpaka pale alafu unarudi. Yule jamaa akwambia kimbia mpaka pale.
Ili iweje?
Yaani tunakwenda wote mpaka pale na tunarudi, na tukiwa njiani naweza tukwambia tunaongeza mbele kidogo alafu tunarudi. Nkana nakwambia hatari.
Sasa kocha mazoezi wa Yanga, saluti kwake, amemrahisishia kazi Romain Folz kwamba kila mchezaji wa Yanga yuko timamu, fitness level yake iko kwa kiwango cha juu sana, kwamba lazima mchezaji awe na kitu kinaitwa endurance, uvumilivu wa dakika 90 za mchezo.
Yeah. Niliko juu, yes. Kabisa.
Huyu anakuja anapiga mishale mingi, anataka approve, anataka atufunge.
Yeah.
Sisi tunakaa chini alafu tunapiga counter. Tunacheza hatuchoki, tuna uwezo wa kucheza dakika 200. Yaani Yanga alicheza dakika hata 300 na bado Simba kumfunga ingekuwa ngumu.
Iko changamoto.
Kwa nini? Kwa sababu Simba wanajua pumzi yao ni kisoda. Pumzi ya Simba ni kisoda. Nairudia hii tena. Pumzi ya Simba ni kisoda, ambayo pumzi yao Simba dakika 45 tu za kucheza.
Pumzi ya sida ni kisoda za mwanzo. Dakika 45 zinazofuata.
Baada ya hapo dakika 45 nyingine sio zao tena, kama ametoka gesi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuseme kitu. Fadlu Davids na jopo lake wako 11, they paid.
Yeah.
Unajua Simba ndio lenye benchi la ufundi la watu wengi wa kutosha kubwa sana, lakini mwisho wa siku je, wanafanya kazi yao, wanafanya homework yao nzuri dhidi ya Yanga, wanafanya homework yao kuelekea dabi?
Yeah, benchi la ufundi kubwa, yes.
Kwa hiyo Simba Sports Club now hii lawama apelekewe Fadlu Davids, hawezi kucheza dabi kwa sababu aliwaambia watu hana wachezaji wazuri, alisajili wachezaji wachache.
Yeah.
This time una mtu kama Morris Abraham yuko nje, Joshua Budo Mutale yuko nje, Selemani Mwalimu yuko nje, Anthony Mligo yuko nje, alafu unataka kuniambia huna wachezaji wa kwenda kucheza ndani?
Yeah.
Ukiangalia kwa Yanga wachezaji wazawa wa kutosha tu wanacheza mpira. So yeye Fadlu Davids ndo hajui namna gani ya kutumia wale wachezaji wake, hajui namna gani ya game approach kwamba naendaje ili kuhakikisha anapata matokeo.
Kabisa. Sawa.
Mechi 6 mfululizo amepasuliwa na Yanga. Mechi 6 mfululizo Yanga amempiga Simba.
Mfululizo.
Katika hizo 6 Fadlu Davids ameconcede 4.
Na amekula kwenye mechi 4 yeye.
Mechi 4 Fadlu Davids. It's pain. It's pain. Ni aibu, shame.
Na amefungwa na makocha tofauti tofauti.
Kafungwa na makocha tofauti tofauti Fadlu Davids. Katika hizo kufungwa mechi 4 mfululizo, Fadlu Davids ana rekodi mbaya kuwahi kutokea kuliko kocha yote, hajafunga goli lolote.
Yeah. Amefungwa magoli 12.
Kafungwa magoli 12 na hajafunga goli lolote.
Wastani wa goli 2 kwenye kila mechi.
Kafungwa na Gamondi, kafungwa na Sedamovic, kafungwa na Habi Miloud, kafungwa leo na Romain Folz.
Kafungwa na Romain Folz.
Fadlu Davids yeye kazi yake kufungwa tu mechi 4 mfululizo. Brother, makocha wanne anamchangia hapo, makocha wenyewe sio wenye profile hiyo.
Kafungwa na makocha wanne.
Kwa hiyo Fadlu Davids kusema kweli kwenye dabi hayuko, hatoshi. Na akiendelea hivi, kwa sababu kama Yanga anaweza kumfunga kwenye dabi, afu Yanga ameshajenga ile winning mentality. Simba sasa hivi anatafuta kumfunga Yanga ili arudishe walau heshima na pressure kidogo ishuke.
Yeah. Heshima, heshima, yeah.
Wakati Simba anafikiria hicho, Yanga anataka ku maintain confidence yake kwamba okay, sisi tunashinda kila kukicha, tunashinda kila mara. Kwa hata tukifungwa tutarudisha goli.
Kabisa.
Na sisi tukifungwa ndio story, lakini sisi tukiwafunga wao sio story.
Sio story.
Kwa hiyo Yanga wameshajenga ile confidence, lakini Simba hawana hiyo confidence. Leo ndo wanatafuta confidence kwa Yanga. Kwa hiyo itawa take time ili waje wapate hiyo confidence. Nafikiri ni miaka mingine 6 ijayo kupata hiyo confidence ya kumfunga, kwa sababu akimfunga, mfano sikia, angemfunga Yanga jana Simba angemfunga jana Yanga, angerudisha kidogo kaueni ka asilimia, kama ilikuwa pressure ni asilimia 70, walau inashuka inakuja hadi 50 hivi, kwamba sasa walau pressure imeshuka.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kumbe bana, kodi ya kumfunga Yanga ndo hii hivi, kumbe kumfunga Yanga ndo raha hivi na hamsemi.
Pressure inashuka, yes. Ni changamoto.
Next time anakuja kwenye ligi raundi ya kwanza, raundi ya kwanza anamuweka, akimweka tena hapo anaanza kumwekea Yanga pressure.
Ndio. Yeah.
Kumbe jamaa wanakuja hapa. Mechi ile nyingine ya ligi kuu sasa raundi ya pili anakuja anamuweka tena, anaondoa ile pressure, anaanza sasa kujitafuta upya kwa ajili ya kuendelea kumdominate Yanga. Lakini kama Yanga ataendelea na hizi tu msururu wa kumfunga Simba, Simba kuja ku gain your confidence itawachukua time na ni ngumu sana kuja kumpata Young Africans, kwa sababu Yanga atakuwa anaendelea kufikiria tu kumfunga, wakati Simba anafikiria kwenda kupata matokeo, kurudisha heshima.
Yeah. Bana, David Pasco huyo mzee wa Friji Bovu.
Niondoke
Mimi sina la ziada nilolibakisha.
kuhusu goli, kawaambia ndugu zangu wachambuzi
Ulisema tu kuhusiana na goli, utalizungumza mwishoni kabisa.
ya kuagia,
Na wewe utuambie kwa kutuaga lile goli ama ni offside.
ile ni goli.
Okay, ni clear goal.
Ile ni goli.
Okay.
Labda kama ni kitu mwamuzi wachambuzi wangesema ile ni foul au mwamuzi angesema ile ni foul iwekwe pale, na ni ngumu, ilikuwa ni tight kwenye tight angle sana.
No, okay. Okay.
Ile pia ilikuwa ni controversial hali ya juu sana, ngumu sana, critical sana kuamua.
Yes, ni kweli.
Leo sisi tunachambua kama wachambuzi, lakini waamuzi wao walikuwa pale kwenye eneo la tukio wanaona mara moja.
Ndio.
Na ukiangalia Pacome alikuwa katika eneo la kuotea kabla Max hajapiga mpira, lakini baadaye Pacome hajajihusisha kabisa na ule mpira, akaenda kukaa pamoja kwenye mstari pamoja na wachezaji wa Simba.
Ndio. Yeah.
Hapo ndiko ambako aliiua hiyo offside. Baada ya kuiua ile offside, wakati Rushine De Reuck anaenda kumdhibiti Maxi Mpia Nzengeli, Pacome sasa kutoka kwenye eneo lake lile ambalo yuko onside akaenda kutaka kumdhibiti Rushine De Reuck ili asiweze kumzuia Maxi Mpia Nzengeli. Na mpira wa miguu it's game of contact. Eti mpira wa miguu sio kama mnafanya tu mahaba, mnafanya mapenzi.
Yeah.
Mpira wa miguu ni lazima mtibuane kweli kweli.
Yes, ni kweli.
Mpira wa miguu sio kwamba eti mnagusana gusana. Amefika pale akaenda kumoutshine pale, mpira unakuja kwake, rebound anafunga. Lakini angalia zile rebound ngapi zimeenda kwa Simba na hawajafunga. So to me, mimi nafikiri ni VAR ni muhimu sana kuwepo, kwa sababu waamuzi hata tukileta kutoka Ulaya bado haya matukio yataendelea kuwepo vile vile, kwa sababu ndio maana hata Ulaya bado hata hizo VAR zipo, lakini bado zinafanya makosa,
Ndio. Mnaenda kuwatoa waamuzi Misri, alafu Ahly wa Misri na wao hawaamini waamuzi kutoka kwao kwa Misri.
wanawataka wa nje.
Hii imekaa kitaalamu kweli.
Inafikirisha kitaalamu sana, kwa sababu goli limefungwa leo, watu wajadili goli, lakini je, haya mfuate sasa hivi mwamuzi, muulize mwanangu ilikuwaje?
Yes.
Yeye akirudia anaweza kumwambia da, pale kweli haikustahili kuwa goli, pale ilikuwa foul amefanya Pacome kwa Rushine De Reuck.
Yeah.
Lakini sisi wachambuzi tumeangalia zaidi ya mara tatu. Leo watu baada ya masaa 14 ndio wanaposti saa hizi kwamba ile haikupaswa kuwa goli, lakini muda wote walishasema wakiwa uwanjani bana, ile ilikuwa goli na nini na vitu kama hivyo.
Ile kupaswa kwa goli.
So kwangu mimi VAR ndio msaada, ndio suluhisho haya mambo. Na hiyo VAR waje watu wa nje, sio wa kwetu tena, kwa sababu unaweza ukawa mtu wa kwetu bado pia ukashindwa kutafsiri VAR.
Yeah.
So kwangu mimi waamuzi wa chini wafanye kazi yake, msiwape pressure, ndio hao waamuzi bora tulionao. Kasim Mpanga, Mohamed Mkono, Arajiga tunao kwa sasa.
Yeah, Arajiga.
Sasa kama utaanza kuendelea kuwatia pressure namna hii, tutapoteza hata watu tulionao. Tukubali tu kwamba okay, Simba walipaswa kushinda magoli matatu, lakini wamefungwa hilo moja ambalo ina makando kando, si ndio?
Yeah.
Je, kama wangeweza kushinda magoli yao ile matatu, haya mambo yangetokea wapi?
Na hili lisingezungumzwa kabisa, wala isinge, yani hata isingezungumzwa kama ilikuwa ni offside au vipi, na tungeshasahau.
Ili
Sasa hivi tulikuwa tunashangilia tu Simba kashinda 3.
yes, the same applied na misimu mingine iliyopita.
Kabisa.
Wamecheza mpira, wamedominate, Kibu amekosa magoli, sijui Ateba alikosa magoli last season. Halafu inakuja kutokea hiyo Kamara anaenda kuokoa mpira kutoka nje, Max anapiga, Kijili anajifunga, ndio goli inaanza kuzungumzwa hapo. Lakini ukiangalia behind, Simba ndo alikuwa amedominate, walikuwa na uwezo wa kushinda.
Yeah.
So Simba wanapaswa kushinda mechi yao mapema. Kipindi cha kwanza dakika 45 magoli matatu sio manne, wamemaliza mchezo. Alafu tunakuja kumalizana hapa kwenye hiyo goli la utata.
Yeah.
Je, mtalidiscuss au mtaliacha? Lakini kingine hata ubingwa msimu jana Simba aliweka rahani hivyo hivyo, kwa sababu Yanga tayari ameshadondosha pointi 6 kwa Dodoma, kwa Tabora pamoja na Azam FC. Kuna pointi 6 za nyinyi kuchukua ubingwa. Unaenda unatoa sare Kizembe na Coastal Union ya 2-2, unatoa sare na Fountain Gate mnajifunga wenyewe, unatoka sare na Azam FC unamaliza mchezo, unadondosha pointi 6 chini ambazo ungechukua 9 Young Africans, hata dabi ya Kariakoo isingechezwa.
Ndio.
Bado Yanga angekuwa katika eneo sahihi. So to me, mimi nafikiria Simba anapaswa kufikiria zaidi namna gani tunapaswa kushinda mechi zetu effective, namna gani wachezaji wetu wanapaswa kuwa na ile jihadness, upambanaji uwanjani, namna gani kocha anapaswa kutafsiri pia mbinu zake na game approach ambayo anapaswa kwenda dhidi ya mpinzani wake.
Yeah.
Full stop. Mengine kwenye kimataifa wataendelea kusumbua, lakini kwa hapa ndani kuna pahala Simba amefeli.
Bana, David Pasco amemaliza hivyo, mzee wa Friji Bovu amemaliza kwa kishindo kweli kweli, na mimi naitwa Cisco, sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Steven Mapunda Waila Lika.
Naam.
Maasalam.